Wakati hasomi, binti huyu anacheza sataranji na kakake mdogo Theo Maina.
I started chess at 2020 when I was only 8 years old.
Since it was COVID time, tulikuwa tunakaa nyumbani tu, hatukuwa tunaenda kazi, hawakuwa wanaenda shuleni, na hivyo ndivyo tu alianza na akaperfect art yake ya chess
I just downloaded a random app and that's how I started chess. Then my mom asked her friend if he can teach me to play chess, and that's how I started.
Tiffany ameshiriki michuano kadha wa kadha na kupata matokeo ya kufana.
I achieved a gold trophy. Another one I achieved a silver medal, and many others I achieved bronze medals.
Binti huyu alijikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya Afrika Kusini kwenye mashindano ya sataranji kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 12 kati ya tarehe 15 na 23 Juni mwaka 2024.
I went to Mangu High School Boys for qualifiers. I got 7 points out of 8.
na akakuwa top 10 in the whole country. Chess Kenya was sponsoring the top, one of the top in each category. But since she was position 8, she had a chance to go to South Africa. But now, since Chess Kenya was just giving one person scholarship, tukaona ni vyema pia mtoto wetu aende aka represent Kenya kwa sababu alipata waliko. Tumekuwa tukijaribu kupata uwezo wa kwenda South Africa kupitia familia yetu. So far we've tried our best. We have opened an mchanga for her and it's going really well. People are supporting us. We are halfway and we are hopeful that by the time that we are meeting the deadlines tutakuwa tumeweza kupata hiyo pesa.
Licha ya kazi nyingi shuleni, Tiffany ameweka mpangilio thabiti kuhakikisha kuwa anaibuka kidedea katika mashindano ya Afrika huko Afrika Kusini.
Every day after I reach home, I do my homework, shower, then I do a lot of practice. My favorite chess player is Magnus Carlsen. I like him because the way he concentrates on his game, he wins a lot of tournaments and he's a chess champion.
Tungetaka kumuona akiwa GM, Grandmaster wa chess in the whole world.
Mtazamaji, kwa sasa Tiffany na mamake wanaendelea na mazoezi hapa, lakini chini ya wiki mbili hivi Tiffany atakuwa akielekea Afrika Kusini kuweza kuliwakilisha taifa kwa michezo hii ya sataranji. Victor Wafula, NTV, makala ya Jungu la Spoti.